Mimi naeleza ukweli tu. Mimi ningaliuliza kwa nini kumetokea au mapato yamepungua kwa zaidi ya milioni 150 ama 120? Kwa nini? Wakati gharama tunayochaji kwa cubic mita moja sasa iko 1100. Zamani ilikuwa 800, nyewe mnajua na ngapi, sio 50 na ngapi. Kwa nini? Ukija ukifanya mahesabu haiendani kabisa na hili tunalolizungumza hapa. Sasa haya maswali nataka nyinyi wenyewe mujiulize halafu mujijibu. Lakini kwa upande wa wizara tumeamua kuja na mpango maalum sasa wa kuanza kupimana utendaji kazi. Performance contract kwa kila mtu. Tumeanza hilo kwa kusaini, mimi na mwenyekiti. Tumesha saini Dodoma. Na ninategemea mwenyekiti atasaini na mtendaji mkuu. Na ninategemea mtendaji mkuu atasaini na managers wote. Ikitokea kwamba maji tunashindwa kufikia revenue, tueleze kwa nini revenue haifanyiki. Kwa nini revenue tuliyoweka inashuka? Hatuwezi tukua tunaenda inashuka, hakuna mtu anajali, watu wanapata mishahara, wanafanya hivyo, sio sahihi. Kwa vile huo utaratibu upo, na msije mkafikiria kwamba mimi nimesaini na mwenyekiti, kama revenue itapaa itakuwa inashuka kila siku nitamshughulikia mwenyekiti tu. Hapana, hata na wewe unaisimamia uzalishaji wa maji na kuja kushughulikia, na wewe unaisimamia sehemu ya ufundi, na wewe utakuuliza kwa nini sehemu yako maji yanaendelea kumwagika kila siku, kwa nini wananchi walioko pale wanashindwa kupata maji? Inabidi utueleze. Kuanzia nimeingia pale wizarani, nikaanza na Dar es Salaam, miradi yote ambayo nyinyi mna uwezo nayo lazima muanze kujisimamia wenyewe. Hakuna pesa itayotoka wizarani. Sekta ya maji inalalamikiwa sana. Customer service zenu sio mzuri. Nimesikia hapa mnatengeneza call center. Hongereni sana. Lakini kuweka call center ni jambo jingine na kutoa hiyo huduma kwa wananchi ni jambo jingine. Ukipiga simu kwenye call center nyingine inachukua dakika 15 kumpata mtu. Lakini naamini kwa upande wa Mbeya haitokuwa hivyo. Call center mtakayojenga hapa ninaamini itakuwa inatoa majibu kila baada ya dakika moja, dakika mbili. Changamoto kubwa sana kwenye kutoa huduma za maji. Mtu anakatiwa maji bila sababu, akipiga simu hakuna majibu. Mtu anapelekewa bili za ajabu ajabu, akipiga simu hakuna majibu. Nimefarajika sana kusikia sasa tunaanzisha call center. Hongereni sana, lakini wale watakaopata fursa ya kufanya call center wajue ile kazi ni ya mwito na wafanye kazi vizuri.
Tunazo changamoto mbalimbali ambazo mamlaka yetu inakumbana nazo. Changamoto ya kwanza ni upotevu wa maji. Upotevu wa maji mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, ni 30%, lakini tunayo mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kubadilisha dira zote mbovu ambazo hazisomi, lakini pia ni kukarabati miundombinu ambayo imechakaa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ni miundombinu ya zamani, hususani katika mji wa Mbalizi na mji wa Uyole. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Waziri, ni baadhi ya taasisi hususani jeshi la magereza, jeshi la wananchi, jeshi la polisi na taasisi zingine za umma kama shule za sekondari na shule za msingi kutolipia ankara za maji kwa wakati na zingine kutolipia kabisa. Lakini ni nini ambacho tunakifanya ili kuhakikisha kwamba tunadai madeni haya? Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiwahamasisha mara kwa mara walipe, lakini haileti mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia taasisi zote hizi tumeamua kuzifungia dira za limaku, na mpaka sasa hivi tumeshafunga dira za limaku kwenye taasisi mbalimbali, ikiwa taasisi ya jeshi la wananchi, magereza na lakini pia tunapata changamoto ya sehemu zingine kutohitaji hizi dira za limaku, ikiwepo jeshi la wananchi na jeshi la magereza kwa maeneo ambayo ni makao makuu ya jeshi.